Mamalia ni viumbe hai vyenye masikio marefu.
Darasa leo tunaendelea na kipindi kingine cha sayansi na mada yetu kuu ya leo ni tusome kwa pamoja, makundi ya wanyama wenye uti wa mgongo. Turudie tena, makundi ya wanyama wenye uti wa mgongo. Leo tunatazamia makundi ya wanyama wenye uti wa mgongo. Kuna makundi makuu matano ya wanyama wenye uti wa mgongo, kwa maana kuwa kila mnyama amegawanyika kwenye kundi lake. Amegawanyika kwenye kundi lake. Kundi la kwanza ni nini darasa? Amphibia. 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 Amphibia, si ndio? Kwenye kundi la amphibia tunakutana na kiumbe hai au mnyama anaitwa chula. Anaitwa chula. Chula ndiye kiumbe hai anayepatikana kwenye kundi la amphibia. Lakini chula ana sifa zake, au mnyama anayepatikana kwenye kundi la amphibia ana sifa zake. Sawa? Sifa kubwa mojawapo ya chula, chula ana uwezo wa kuishi majini na nchi kavu. Ana uwezo wa kuishi majini na nchi kavu. Hiyo ndo sifa ya kipekee ya chula kwenye kundi la amphibia. Tuko pamoja? Ndio. Lakini sifa ya pili ya huyu kiumbe hai, anazaliana kwa kutaga mayai. Anazaliana kwa kutaga mayai. Na mayai hayo anayataga ndani ya maji, kisha baadaye yakishatotolewa ndo chula wanatoka nje ya maji. Lakini huku nchi kavu anakuja kutafuta chakula, lakini pia makazi yake pia ndani ya maji. Chula anakula wadudu wadogo wadogo, wadudu wadogo ndo chakula chake pendwa. Lakini sifa nyingine ya mnyama huyu chula anayepatikana kwenye kundi la amphibia, ana miguu minne. Ana miguu minne. Yaani mwili wake umefunikwa na gamba gumu. Tumeelewana darasa? Ndio. Tumeelewana? Ndio. Labda sifa nyingine ya chula ambayo wewe unaifahamu ni ipi? Nani anaweza kujaribu? Aziza.
Abe.
Wewe unamfahamu chula, si ndio? Hebu muelezea.
Kwa jinsi ninavyomfahamu, chula ana mdomo mpana, ana uwezo wa kuishi nchi kavu, kwenye maji, anataga mayai, pia ana damu baridi.
Darasa. Yes, sir. Kama mlivyomsikia Aziza, hizo ndio sifa za mnyama au kiumbe hai anayepatikana kwenye kundi la amphibia. Tukiendelea kwenye kundi la pili la reptilia. Kundi la pili la reptilia ni kundi la wanyama mfano mamba, kenge, mjusi pamoja na kinyonga. Hao ndio viumbe hai wanaopatikana kwenye kundi la nini? Reptilia. Nimesema mamba, kenge, mjusi au kinyonga. Lakini hawa wanyama kwenye kundi la reptilia na wao wana sifa zao. Na wao wana sifa zao, maana wana kundi lao, si ndio? Ndio. Tuangalie sifa za wanyama wanaopatikana kwenye kundi la reptilia. Kabla sijaendelea mbele, Shenyenta.
Naam.
Wewe unaelewa nini au sifa gani ya wanyama ambao tayari nimeshakutajia wapo kwenye kundi la reptilia? Mamba, kenge, mjusi au kinyonga?
Kiukweli hapo mwalimu sijaelewa.
Haujaelewa?
Ndio.
Sawa, kaa chini.
Darasa, nani anaweza kumsaidia Shenyenta? Shenyenta yeye hajaelewa. Nani anaweza kumsaidia? Panga Boy.
Naam mwalimu.
Hebu msaidie Shenyenta. Wewe unaelewa sifa gani ya wanyama wanaopatikana kwenye kundi la reptilia?
Mimi hapo nitamwelezea mamba.
Ndio.
Sifa ya mamba, anaweza kuishi ndani ya maji, pia nchi kavu, na ana meno makali, ana mdomo mkubwa, pia ana mkia mrefu na anataga mayai.
Safi sana. Darasa, mmesikia? Ndio. Mmeelewa? Ndio. Pasha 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 pasha, makofi matatu kwa ajili ya Panga Boy. Kaa chini. Darasa, hizo ndio sifa za wanyama au viumbe hai wanaopatikana kwenye kundi la reptilia. Huzaliana kwa kutaga mayai, lakini mnyama kama mamba na kenge pia wana uwezo wa kuishi ndani ya maji. Wana mkia mrefu, lakini pia wana miguu minne, sawa, na wanapumua pia kwa kutumia mapafu. Tunaelewana? Hawa ndio wanyama wanaopatikana kwenye kundi la reptilia. Darasa, tuko pamoja? Ndio. Sawa sawa. Kundi la tatu ni kundi la mamalia. Darasa, sema mamalia. Mamalia. Ndio, hili ni kundi la tatu katika makundi matano ya wanyama wenye uti wa mgongo. Katika kundi la wanyama wa mamalia, viumbe hai ambao tutazungumzia au wapo ndani ya hili kundi, kuna binadamu, kuna nyangumi, kuna panya, pia kuna popo. Tunaelewana? Nimesema kuna binadamu, kuna nyangumi, kuna panya, lakini pia kuna popo. Sawa? Hapa ndo utaelewa popo sio ndege. Sawa? Nisikilize vizuri uelewe. Sifa za wanyama kwenye kundi la mamalia. Kuna sifa moja kubwa sana ambayo inatenganisha na sifa za wanyama katika makundi yaliyopita. Sifa hii ni kwamba wanyama kwenye kundi la mamalia wananyonyesha. Wananyonyesha, sawa? Lakini wanyama kwenye kundi la mamalia wanapumua kwa kutumia mapafu. Wanapumua kwa kutumia mapafu, lakini pia wanazaa viumbe vilivyo kamili. Sawa? Hizi ndizo sifa baadhi ambazo tunaweza kuziangalia katika kundi la mamalia. Tunaelewana? Lakini mimi nimetaja tatu. Sifa ni nyingi na wanyama tumeshawajua ni wa aina gani. Darasa, nani anaweza kutuletea sifa nyingine ya wanyama katika kundi la mamalia? Hapo wamenyoosha mikono. Jennifer. Yes. Jennifer, mimi nimetaja sifa tatu kwenye kundi la mamalia. Je, wewe kuna sifa zipi zingine unazijua ambazo unaweza ukaziongezea?
Mamalia ni viumbe hai vyenye masikio marefu, pia vinanyonyesha kama ng'ombe, mbuzi, tembo, panya. Ndio hivyo sasa.
Mmemsikia Jennifer? Ndio. Mmemsikia? Ndio. Hapo kwenye masikio marefu ametudanganya. Sawa eh? Ndio. Sawa. Lakini hivyo vingine au hizo sifa zingine ambazo amezitaja, amezimention hapo, amepatia. Sawa? Wananyonyesha, wanapumua kwa kutumia mapafu. Tunaelewana? Ila kwenye masikio marefu ni uongo. Wote sema ni uongo. Ni uongo. Darasa, Mimi nafundisha, wengine wanachat, si ndio? Ndio. Haya, huyo ambaye simu yake nilikuwa naita, namuomba hapa mbele. Pesa, pita mbele. Baba mtu mzima unafanya vitu vya ajabu darasani.
Usimsamehe huyo, amezidi.
Tena kwenye kipindi changu mimi. Una umri gani? Na darasani unafanya vitu gani? Masomo. Chuchumaa chini.
Samehe mwalimu.
Chuchumaa chini. Chuchumaa chini! Na leo ukienda nyumbani ukamhadithie mtoto wako, mwanangu, nimerushwa kichura chura darasani.
Ndio mwalimu.
Jump like a frog. Twende baba baba. Twende. Twende.
Usimsamehe.
Rudi.
Hivyo hivyo na ukome.
Kaza wewe, hatujakulazimisha kuja na simu sisi.
Simama juu.
Samehe mwalimu.
Ukiwa mtu mzima jistiri. Kaka mkuu, na hizo simu usimrudishie mtu hata mmoja. Zifuate ofisini. Ndio kakae mtu mzima ovyo kabisa. Darasa. Msome, tunaelewana? Ndio. Msome, tunaelewana? Ndio.